Cha kila shabiki wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa analalamika, maana alikuwa haoni mpira unaochezwa japokuwa timu inapata matokeo, yani ile ladha ya burudani mlikuwa hamuioni.
Ni kweli ladha ya burudani tulikuwa tuioni, lakini kwa sababu mwalimu ni mpya, kaingiza mifumo yake mipya, kwa hiyo inatakiwa kidogo tuwe wavumilivu ili mwalimu apate kikosi chake cha kwanza ili tuendelee na pale tulipoishia. Tunatumaini timu yetu ni nzuri na wachezaji tunao wazuri. Kuna marekebisho madogo madogo tu ya kuyafanya, timu itakuwa inafanya vizuri.
Marekebisho gani hayo? Maana mmesajili wachezaji wazuri, lakini watu wengi walikuwa wanategemea kuona mpira mzuri kama ilivyo kawaida kwa Dar es Salaam Young Africans.
Wachezaji wazuri kama Musa Balla Conte ni mchezaji mzuri, lakini mwanzo wake alivyoanza hakuwa vizuri sana, na hilo niwakumbushe tu, hata Stephane Aziz Ki kati anaanza kuja mechi za mwanzo alikuwa apate namba, alikuwa aeleweki, watu wakasema tumepigwa na nini, na baki alikuwa anachukua Faisal Salum. Hata achana na Aziz Ki, hata mchezaji Ibrahim Bacca alivyoanza kuja alikuwa sio tegemezi, alikuwa aeleweki, lakini sasa hivi first 11 anaanza na mambo anayafanya watu wote uwanjani tunayaona.
Unamzungumzia Musa kama Musa, mchezaji kama Musa Balla Conte ambaye anazidiwa uwezo, na hata tunazungumzia Azizi Andabwile anazima flash, anaonekana yuko vizuri sana Azizi kuliko Musa Balla Conte, lakini
Musa Balla Conte ni mgeni na Azizi Andabwile yuko muda mrefu na klabu ya Yanga. Amesajiliwa pale, amefanya mazoezi muda wa kutosha, lakini Musa Balla Conte pia naye amesajiliwa, lakini bado nafasi hajapewa mara kwa mara ya kucheza. Na mchezaji yoyote ili aweze kumake confidence yake vizuri lazima apewe wakati wa kucheza, lakini anapewa dakika 40, dakika 35. Kwa hiyo ni bado gari litawaka, msiwe na wasiwasi, gari litawaka.
uwezo wa mchezaji lakini unaanza kuonekana mazoezini. Ili upate namba ya kucheza mazoezini lazima umshawishi kocha. Kama mazoezini amshawishi kocha, maana yake hawezi kupata namba ya kucheza moja kwa moja kuanza kuzungumzia hizo dakika 90 ambazo unazungumzia wewe.
Katika mchezo wa mpira football, ina maana kuna vitu mwalimu anavihitaji, na yule mchezaji ametoka katika timu yake, kuna uchezaji wa timu yake ambao ulikuwa unacheza. Kwa hiyo amekuja kwenye timu mpya, lazima na yeye inabidi ajibadilishe. Kwa hiyo atajibadilisha kidogo kidogo, atakaa sawa. Mimi na imani na hilo, atakaa sawa.
Tunaweza kukubaliana mpaka sasa hivi, lakini amefeli
Kufeli bado hajafeli, kwa sababu sasa hivi ndo mechi msimu ndo unaanza, tumecheza mechi moja sijui mbili. Kwa hiyo kusema amefeli kabisa vile paka katikati ya msimu unaweza nikasema huyu amefeli, au mechi 10 za ligi zikishaanza hapo mimi naweza nikamhukumu hivyo, lakini kwa sasa hivi muda ni bado kabisa wa kumhukumu Musa Balla Conte.
kwa alivyoimbwa Musa Balla Conte. Tunamzungumzia uwezo wake na alipoimbwa, na tunapomzungumzia sasa hivi mtu kama Dumbia, tunapomzungumzia mtu kama Celestine Kwa, tunapomzungumzia kama Lassine Kouma, hawa tayari wameshajipambanua uwezo wao, lakini bado kwa Musa Balla Conte uwezo wake bado haujaonekana kujipambanua. Tuseme kama yeye ni miongoni mwa galasa ambayo yamesajiliwa Dar es Salaam Young Africans na kuingizwa mkenge na Simba Sports Club.
No, hapana. Simba Sports Club walikuwa wanamhitaji Musa Balla Conte, lakini Yanga wakamuwai Musa Balla Conte na wao wakamchukua ni Kante, lakini chaguo lao la kwanza ilikuwa kwa Musa Balla Conte. Na Musa Balla Conte ileweke kwamba namba yake anayocheza ni namba 6. Namba 6 ni namba ngumu sana ambayo inatakiwa utaki utulivu na uzime ukate umeme pale katikati. Kwa hiyo hata Tanzania mzima kutafuta namba 6 ambayo inaweza ikacheza vizuri zaidi ni kwa ni ngumu. Kwa hiyo namba 6 ile inakuja inaandaliwa, wala msiwe na wasiwasi wananchi.
Sasa tunazungumzia, turudi kwenye mechi ambayo mnaenda kukabiliana na wapinzani wagumu kabisa hapo siku ya kesho. Hauoni kama na kikosi chenu kile cha tia maji tia maji kwamba mnaenda kukutana na matokeo mazito?
Hapana, kikosi chetu sio tia maji maji na wala timu ile sio kusema ni ngumu sana. Hapana, ngumu, timu ni rahisi na kuja kuangalia wale ni underdog. Ndio maana hata sisi Yanga Africa ni wakubwa, tunaanzia nyumbani kwao tunakuja kumalizia kwetu, ambao kila timu ambazo inazoanzia nyumbani kwake ina maana inapewa uwezo, nani ni uwezo mdogo ambao ni underdog. Lakini kwa timu ilivyokuwa ya Yanga, japokuwa sasa hivi hatuchezi vizuri, lakini matokeo na imani tunayapata, na kule kesho tunashinda goli 2-0, na huku tukija nyumbani tunamalizia shughuli.
Mpinzani wenu na mtani wenu wa jadi kabisa Simba Sports Club yupo pale Eswatini, anaenda kukutana na Nsingizini United.
Simba siwezi kuizungumzia sana kwa sababu Simba ni kama Simba, mimi nazungumzia mambo yangu ya Yanga. Simba wataenda kucheza na mambo yao, lakini mimi natamani sana Timu zote za Tanzania zitoke zibaki Yanga tu, ndio furaha yangu.
Lakini kwa unavyomuona mpinzani wako na mtani wako wa karibu kabisa Simba Sports Club wanapoenda kucheza na Nsingizini, na show za Simba zinaaminika ni wazi, yeye ni hatua hii ya kombe la shirikisho uwaga ameshazoea kufuzu kwenye makundi na kuishia hatua ya robo fainali.
Simba huwa anafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, sio klabu bingwa.
Hata klabu bingwa, lakini robo robo zote amezipatia klabu bingwa. Ikiwa nyinyi ndo mlienda kombe la shirikisho mkafika mpaka fainali, na yeye msimu uliopita akafika fainali, lakini yeye kwenye show za klabu bingwa ni hatua yake ya kuishia ilikuwa ni robo fainali, na ndio kilio chao kikubwa sana kilikuwa cha robo fainali. Sasa Simba unamwonaje akitoka mapema?
Mimi na imani Yanga tutafika hatua ya makundi na tutavuka, tutaingia robo fainali, na robo fainali tunaweza tukavuka, tutaingia nusu fainali na tutacheza na hakika na hilo. Simba hao ni mwaka robo katika kombe hili la klabu bingwa. Kwa hiyo mwaka robo wataendelea kuendelea na mwaka robo wao. Ile nilikuwa shirikisho ambao wanajivunia wao wamefika fainali shirikisho, wakati sisi tulishafuka hizo level, tutaingia fainali shirikisho, hata klabu bingwa ibidi tufike hatua ya nusu fainali, ila tu miundombinu ya makocha na kule Sauzi tukatolewa, lakini ilikuwa tunaingia kabisa. Goli la Aziz Ki lilikuwa ni goli la halali kabisa.
Lengo la Simba ni nusu fainali, lengo lenu nyinyi namba moja ni kufika hatua ya makundi. Hamuoni kama levels zinatofautiana?
Katika ukuaji wa binadamu lazima kutakuwa na stage, inabidi upitie stage mpaka na stage, na ili kuwaweka morali wa mashabiki wako lazima uanzie chini ili uende juu. Hauwezi ukaanzia juu afu unakuja chini. Kwa hiyo sisi lazima tu qualify hatua ya makundi. Ushafika hatua ya makundi, tunapanga mkakati wa kuingia nini robo finali na hata nusu tunaweza tukafika.
Hauoni kama ni underdog siku zote anajivunia kwanza kufika makundi, lakini ambaye yuko juu siku zote hajivunii kufika makundi, maanake anawaza mbele zaidi, sio makundi tu. Maana hamujioni nyinyi Dar es Salaam Africa kama mko underdog?
Huo msemo wa kusema sisi ni underdog kwanza inabidi uache. Sisi sio underdog. Sisi tumejipambanua, tuko vizuri tofauti na hao Simba. Kuja kuangalia Simba sisi tena sio watani nini, sio watani wetu wa jadi tena.
Lakini underdog anaonekana tu kwenye malengo, kwa sababu malengo ya mtani wenu yeye ni kufika hatua ya nusu fainali, malengo yenu nyinyi ni kufika hatua ya makundi kwanza.
Hata pale tulivyofika finali tulianalyze kwamba lengo letu kufika hatua makundi, lakini tulifika mpaka finali kwa kocha wetu muda huo alikuwa Nabi, na uongozi ulisema tunapambania tufike hatua na makundi, lakini hatua makundi tukavuka tukafika mpaka finali. Kwa hiyo sikupe changamoto sana kusema tunataka tufike hatua ya makundi, hapana. Huo ni katika miandalizi tu ya morali ya kuwapa wachezaji na kila kitu, tunafika huko. Huwezi kuanzia kutaka pakubwa wakati padogo mwenyewe bado hujafika. Tutakapofika hatua ya makundi, najua tutakuja na kitu kingine kipya.
Hamuoni Dar es Salaam Africa kama mna maisha ya kubahatisha hivi?
Hatuna maisha ya kubahatisha, tuna wachezaji wazuri hivi. Ukiangalia hata Clement Mzize mchezaji wetu tegemezi ambaye alikuwa kwenye injury katika nyama za paja amerejea na amesafiri na timu, na wachezaji wote kina Pacome Zouzoua kama wanavyowajua wamefanya vizuri katika mechi zao za kimataifa. Amewaweka watu benchi wachezaji kutoka Dortmund, kutoka wapi, yeye alikuwa anacheza japokuwa hajatoa assist wala hajafunga goli, lakini pasi tatu za mwisho za kwenda kufunga goli yeye ndo alikuwa anazisababisha mara kwa mara, alizima pale dakika 90 zote akawa anacheza.
Pacome Theodore Zouzoua.
Pacome Papa Zouzoua, mtoto wa Ivory Coast, ana baya, haina shida kiongozi.
Shukrani sana.